Miaka 10 iliyopita Sabina na mume wake walikuwa ni miongoni mwa mabilionea wasiofahamika mkoani Arusha. Sabina alikuwa ni miongoni mwa wanawake wenye furaha kwelikweli kabla ya mambo kubadilika. Leo Sabina akikuelezea msoto anaopitia, unaweza usimwamini ukahisi akili yake haiko sawa, yani amechanganyikiwa.
Nimeteseka sana. Mheshimiwa, mimi nilikuwa mzuri hivi, nimeshachoka kabisa.
Kweli chuma.
Kumbe yuko timamu. Kupitia kipindi cha The Unique Story tumefunga safari hadi nyumbani kwake kumpa muda wa kumsikiliza.
Akaanza tena prosesi nyingine ya kutaka mkopo wa milioni 250. Nilienda kwa mama yake nikalalamika kwamba mimi naona mkopo utaleta athari mbele. Alipomaliza tu kuchukua ule mkopo, akahakikisha ameuweka kwenye akaunti yake, ndipo aliondoka nyumbani. Ndio mpaka na leo sikuwahi muona. Akipigiwa simu Julius anamwambia ni mambo ya madai, aende mahakamani. Sasa yeye anasema nimechanganyikiwa, mimi naona yeye ndo amechanganyikiwa kabisa. Sasa hivi serikali hata isiangalie tena ni vichaa au ni wazima. Ukienda sasa hivi ukakuta vichaa wanagombana, wanachoma nyumba yao. Kwa sababu ni vichaa utasema wachome? Jina langu naitwa Sabina John Mosi, ni mzaliwa wa Moshi. Yangu akawaita watu wa jumuiya, mapadri, akanibembeleza sana, tukawa nimemsamehe. Na kweli akabadilika kwa ile miezi mitatu. Akaanza tena prosesi nyingine ya kutaka mkopo wa milioni 250 kutoka benki hiyo ambayo inaitwa Matchmaker. Nikakataa kabisa, yani nilikuwa mkali kwa sababu nilijiuliza tuna skani ya 4. Hatukosi mtaji wetu wa gari ya mahindi, hata basi kama tuna milioni 200, tuna milioni 30. Tukiangalia tayari tuna gari ndogo, gari 4. Si ndio? Sasa kulikuwa tuna nyumba, tuna viwanja. Kulikuwa kuna haja gani ya milioni 250? Na mtaji wetu wa mahindi tu kwa kipindi kile, gari moja ya mahindi ilikuwa tu inasimamia milioni 17. Akaniambia mimi nataka nifanye biashara ya mbao, ninanunua msitu huko Lilongwe, mbao zinaenda India. Huyo Vicenti na mwenzake Samora ndio walikuwa sasa wanamuelekeza ile biashara. Nikamwambia ni vigumu kufanya biashara ambayo hujawahi kuifanya kwa kuiwekea mtaji mkubwa kiasi hicho. Nikawaita wazazi wangu, wajomba zangu, nikaenda kwa marafiki kupinga ile pesa, lakini ile pesa tu kumnyima iliniletea madhara, maana alikuwa na hasira akanipiga, ilileta shida kubwa sana hata ielezeki. Nikalazwa hospitali kwa muda mrefu Seliani. Kwa sasa kwa pale kweli ikabidi tu mimi ni saini ile pesa tena nikiwa bado sijapona vizuri.
Kitu gani kilikushawishi wewe bado hujapona na usaini ile pesa?
Yaani kwa pale mimi nilikuwa nachohofia ni uhai wangu tu, kwa sababu ninaumwa, hali yangu ni mbaya, unyama ni mkubwa sana. Nikakuta nimesaini tu ile pesa kwa ule ushawishi kwa nguvu.
Kwamba alisema angekupiga ukiwa kitandani au?
Hapana, hakunipiga nikiwa kitandani. Yeye tu alinishawishi. Mimi mwenyewe huwa najuta sana.
Kwamba ni kama alikushawishi ukasaini bila kuelewa.
Nilisaini nikiwa na akili zangu timamu kabisa.
Na unasema kwamba kipigo kile kilikupa madhara makubwa sana. Madhara yapi?
Wanzo huwezi kuyaeleza kwenye jamii, lakini nilikuwa mjamzito. Niliharibika ujauzito na mengi tu, hata kupoteza baadhi ya viungo vyangu ambavyo ni muhimu sana kwenye mwili.
Na kabla ya kusaini sasa, ndugu walifahamu hilo kwamba umelazwa kwa sababu
wote walinihudumia, ndugu zake, mama yake, familia nzima, wote maana nimekaa sana ICU na nilikuwa ni kama mtu nilikuwa nife.
Ukiulizwa kwamba kitu gani kimepelekea umepigwa, ulikuwa unawaambia nini?
Sisi tulibidi tutumie mbinu tu kwamba mimba imeharibika.
Haukutaka kuonyesha kwamba mume wako ni mkorofi. Ehe, sasa tunarudi pale kwenye alipokushawishi ukasaini. Ukasaini nini na ikawaje?
Nilimsainia mkopo milioni 250. Yani nilisaini ule mkopo kama mimi Sabina nachukua mimi na yeye kama kampuni, lakini wadaiwa ni Sabina na Julius. Lakini siku ile ile ambapo hela iliingizwa kwenye akaunti ya kampuni, alinisii tena, Sabina, Kwa sababu wewe kila cheki tuna cheki tuna saini wawili, kila kitu tunakuwa tunafanya wawili, na uwezi kusafiri tena. Maana sisi tulikuwa tunasafiri pote na mume wangu, iwe Songea, iwe Tunduma, iwe wapi, tunaenda pamoja. Ndio maana unaona nilishindwa kuendelea hata na ualimu. Basi na mimi nikaona ni mwanaume mtafutaji, mpambanaji kwa kipindi kile, lakini mwishoni akanibembeleza, naomba niwe na power kwenye akaunti ya kampuni, tusiwe wawili masignatory.
Sawa, kabla ya kuomba ile ombi, ule mkopo aliouomba
So aliomba mkopo, ina maana tulibidi tuombe wawili tupewe.
Ambayo ilikuwa ni shilingi ngapi?
Milioni 250.
Alifanyia nini baada ya kuomba?
Ndo aliniomba sasa power kwanza kabla ya yote, baada ya kupewa mkopo.
Kabla ya kupewa, Baada ya kupewa mkopo. Na wakati mnachukua ule mkopo mliweka bondi nini?
Tuliweka nyumba na gari zote nne.
Okay.
Akaniambia, Sabina, naomba power kwa sababu ninaposafiri huku na huku na wewe sasa hivi ni mgonjwa, hautaweza kusafiri, lakini mimi chochote cha kwangu ni chako, na ukiangalia vitu vina majina yangu yote na ameniandikia vitu vyote majina, sikuwa na wasiwasi. Kwa hiyo nilivyoandikia ile barua ya kuruhusu power, akahamisha ile pesa kwenye akaunti yake yeye, kwenye akaunti ya kampuni akaiweka kwenye akaunti yake.
Haya, kwa asiyefahamu power ilikuwa ni nini? Kwamba kueleza kwamba benki kwamba yeye anaweza kawa signatory peke yake.
Yaani namaanisha yanakuwa signatory mwenyewe.
Anaweza akasaini pesa yoyote ikatoka.
Yeah.
Kwa hiyo ile ule mkopo ulikuwa tayari umeshaingia.
Mkopo umeshaingia, ndio ikafuata sasa kuomba power ili niende kufanya ile biashara.
Na yeye akasema hiyo anaenda kuifanyia nini?
Ndio ile aliniomba baadhi na kuachia wewe kwa ajili ya biashara ya mahindi na kiasi mimi naenda kwa ajili ya biashara hiyo. Kwa hiyo hata ukiwa hapa nyumbani kila wiki ukapata hela yako 500,000, na mimi najua biashara ya mahindi pale na watu wengi, najua gari yangu imepakia, nimefanya hivi, sikuwa na wasiwasi. Badala yake alienda na pesa zote tena kule aliko enda.
Milioni 200?
Milioni 250 changanya na balance yetu tuliyokuwa nayo.
Kwa hiyo inafika kama ngapi?
Alienda karibia na milioni 300.
Milioni 300. Gari zipo bado Arusha.
Gari ziko Arusha.
Na wakati hizi process zote za kuchukua mkopo huu wa mwisho, aliwashirikisha au wewe uliwashirikisha watu wengine kuwaeleza bana Walikuwa wanasemaje kwa
Wengi sana. Nilienda kwa mama yake nikalalamika kwamba mimi naona mkopo utaleta athari mbele, lakini alinijibu majibu sio mazuri na ndugu zake. Huwezi kumpangia, huyo ni mtu mzima ana akili, kama mmefika hapo. Yaani majibu nilijibiwa hayakuwa mazuri. Nikaenda kwa mdhamini wa ndoa, nikaenda kwa marafiki au akina Berna, akina Done, nikaenda kwa mtu mmoja anaitwa Nkini, alimkalisha sana na mke wake. Nikaenda kwa kina, yani nilienda kwa watu wengi kuzuia tu ile pesa. Lakini sasa ilikuwa ana hasira ambayo haina mfano kwa ule mwanzo. Ndio naona sasa kuchanganya vile ameshanifanyia mabaya, akaoja sasa kwa njia ya kubembeleza. Kubembeleza. Sasa hapo sijui kweli ilikuwa ni akili yangu au ni ndio hiyo niliharibiwa ufahamu kweli, hapo sijaelewa. Maana nilipinga sana ule mkopo, lakini nilikuta nimesha saini.
Na unakumbuka ulisaini au unaweza kukuta kwamba
Kabisa? Nilienda pale benki nikakataa mara ya kwanza, nikasaini, wakaniita tena njoo Sabina, eka dole gumba. Nikarudi niko na mama yangu nikilia machozi, nikiwaza huku unyama naofanyiwa.
Kwa wewe ambacho hofu yako kwenye ule mkopo ambao ulikuwa una mashaka kwenye kusaini, ilikuwa ni kwamba unaona itakuwa ngumu kurejesha ama unaona hautanufaika nao?
Nilijua wazi hutaninufaisha, ni ngumu kurejesha, na pesa nyingi kumpa mtu kwa wakati mmoja ni ngumu yeye kuizalisha. Lakini ile pesa mtu unaipata taratibu, huwa una uchungu nayo. Kwa sasa kumbuka kwamba ile kama miaka miwili mgogoro wa nyumba yangu ulikuwa tu ni mume anataka mikopo mikubwa. Sasa nikaona nina ndoa inapotea, nikiangalia napata maumivu yale kukomolewa, na nitazidi kukomolewa zaidi, maana ukimwambia tufanye chochote anakuambia si umekataa kusaini mkopo, si umekataa kusaini mkopo. Kwa hiyo basi nikakuta tu na mimi nimefanya kusaini.
Haya bana, tukimalizia hapa hapo kwenye hicho kipengele cha mkopo, mlichukua labda Bima yoyote kwamba ikitokea mkopo huo hamjamrejesha hiyo bima ingekava?
Haukuwa na bima. Haukuwa na bima, maana alipomaliza tu kuchukua ule mkopo akahakikisha ameuweka kwenye akaunti yake, ndipo aliondoka nyumbani akaniaga naenda Dar es Salaam kidogo, ndio mpaka na leo sikuwahi muona.
Mpaka na leo Bi Sabina hajawahi kumuona mume wake. Huenda hii sura
No, nilimuona kwenye talaka.
Kwenye talaka, okay. Tutafika huko kwenye sehemu ya tatu. Hii ni sehemu ya pili ya The Unique Story. Tuko na Bi Sabina ambaye awali tulikueleza kwamba huenda umewahi kumuona sehemu nyingine na huenda ulishamtafsiri kwa vyovyote vile ambavyo uliona inafaa, lakini Global TV inampa nafasi ya kueleza mwanzo mwisho. Inaweza kukupa tafsiri nyingine ya kuona kwamba kumbe angepewa nafasi ya kusikilizwa kama ambavyo sisi tumempa nafasi ya kumsikiliza, ungejua mengi, lakini pia ingekuwa funzo kwa kina mama, kina dada ambao ni wapambanaji kwenye ndoa zao. Kesho na kesho kutwa akachukua tahadhari kama ambavyo yeye alichukua tahadhari, lakini umakini labda huenda aliyekuwa nao alikosa sapoti zaidi ya kufanya kuwa makini. Hadi leo hii tunazungumza naye hapa akiwa hana kitu, akiwa analalamika zaidi ya fedha nyingi ambazo atakuja kuzieleza hapa, akilalamikia kwamba haziko mikononi mwake na hata ndoa pia haiko upande wake. Usikose sehemu ya tatu ya The Unique Story. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Korumba Lebabas. Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.